Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu wetu ketie mahali pa juu, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, mzee wa siku, mfalme wa amani, Elishadai, Mungu uliye juu kuliko miungu yote. Tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa uumbaji, sante kwa kutulinda, sante Baba, kazi yako ni njema kwetu. Sante kwa uhai, sante kwa uzima, sante kwa ulinzi unaendelea kutupatia kila itwayo leo. Sante kwa kutuumba Baba, sante kwa kutufanya watoto wako. Sifa, heshima na utukufu vyote tunakurudishia wewe. Tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu Mungu wetu, tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza, maana wewe ni Mungu wetu, wastahili Bwana, wastahili Mungu wetu. Sifa zetu hatuipi miungu mingine, sifa zetu hatumwabudu wala hatumtukuzi wala hatumsifu Baali, sifa zetu hatumsifu Shetani, hatumwabudu, kwetu ni uchafu, ni takataka. Tunakuabudu wewe Mungu wa miungu, tunakuabudu wewe Elishadai, Alfa na Omega. Wewe ni Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Wewe ni Bwana wetu, hatuna Bwana mwingine. Kwa vinywa vyetu tumekukiri kwamba wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Ni wewe pekee Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni wewe mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka. Ni wewe Mungu mwenye utiisho duniani na mbinguni pia. Miungu yote inatetema, miungu yote inakuogopa, miungu yote inakujua kwamba wewe ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, Simba wa Yuda, mfalme wa amani. Tunakuinua juu Baba, tunaliinua juu jina lako. Pokea sifa, pokea sifa Baba, wastahili, wastahili kufungua kitabu chenye mihuri, wastahili Bwana, kwa kuwa ulimwaga damu yako ya thamani pale Kalivari, ukatununua makabila, mataifa na kila rangi, ukatuunganisha kwa damu yako, na sasa tumekuwa mali yako, tumekuwa taifa lako takatifu. Pokea sifa Baba, pokea sifa, unastahili. Shandarabo serikarabo nterebo nteribo sarakapashente rikontorobobo sende rikarabo shandarabo sonto rikantarabo nterebo serakapasherebo sende rikantarabo shondo ribontorokoposerebonto rakapantarabo shende rikandarabo sente. Tunakuinua juu Baba, wastahili, wastahili Bwana Yesu, ni wewe pekee, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe, hakuna Mungu mwingine mwenye nguvu zaidi yako, ni wewe Baba. Miungu inatambua riparabo shirikantarabo serikarabondorobo serikapantarabo sente ripantarabo shondo rikandarabo sente, utabaki kuwa Mungu. Rikarabondorobo sente, Alfa na Omega, utabaki kuwa Mungu. Rapashandarabo sente rikantarabo shondo rinterebo sandaraka panterebo sente ribondo robo shandaraka paserebo shente ripashandarabo sente. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni kila kitu chetu, hatuna Mungu mwingine isipokuwa tuna wewe Bwana. Sante kwa zawadi ya uzima, sante kwa zawadi ya uhai, sante kwa upendo Baba. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakupenda Bwana, wajua mioyo yetu. Rashandarabosente rikapashente ribosanta rapantereboshende rikarabontorobo-sende rikontorobosandarabobosente. Tazama, tumeacha vyote Baba, tumekufuata wewe, tumekusanyika katika madhabahu yako takatifu kwa ajili ya jina lako. Nitumie Baba, mimi ni chombo chako. Nitumie Bwana, ukafundishe watoto wako, kaseme nao, ukawalishe chakula ambacho ni mana freshi toka mbinguni. Shandarabo senderika pantarapa serebo shende rikorobonterebo sandaraka pashende rebo sente. Mimi ni chombo chako, Mimi ni mtumwa wako tu Bwana, nitumie sasa. Kondoo wako ukaongee nao, kawafundishe Baba. Rasha rabo sente rikarabondorobo sanda rapashente. Niko tayari Mfalme, niko tayari Bwana. Rishanda rabo sente rikarabosondo ripashanda rabo sente. Naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalivari ikanyunyize mioyo ya kila mmoja mmoja. Ninaondoa kila uzito, ninaondoa kila ugumu, nafungua masikio yao ya rohoni sasa. Ninayatakasa kwa damu ya Yesu, ninayatakasa Baba, ninayafungua na kuyatakasa kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalivari. Ninawaunganisha Baba, ninawaunganisha na hii madhabahu, tunaiunganisha na mbingu sasa, tunaunganisha na madhabahu yako ya mbinguni, na moto wa mbinguni ndio unaenda kutuhudumia Baba, moto wa madhabahu yako takatifu ya mbinguni katika kiti chako cha enzi ambacho misingi yake ni haki na hukumu, ndio inaenda kutuhudumia sasa. Sante Baba, tunakabidhi siku ya leo mikononi mwako. Tunaomba tuanze na wewe na tumalize pamoja na wewe, Alfa na Omega. Sante Bwana Yesu, asante Mungu wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema maisha kamili katika Kristo. Maisha kamili katika Kristo. Tutasoma kitabu kitakatifu Wakorinto wa pili 6-7. Wakorinto wa pili mstari wa 6 mpaka wa 7 unasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kwa utukufu wetu. Wanadamu wote ni mali ya Bwana. Mungu alipomuumba mwanadamu, aliweka muunganiko ndani yetu na yeye. Muunganiko huu ni wa kiroho kwa njia ya imani. Wanadamu, kila mwanadamu au sisi wanadamu, tunayo jinsi ndani yetu inayotuunganisha au inayounganisha uhusiano wetu na Mungu. Dhambi ni adui mkubwa anayetutenga na Bwana. Dhambi ni adui mkubwa anayetutenga na Mungu. Dhambi ilipoingia duniani, kitu cha kwanza ilifanya ni kuvunja uhusiano baina ya mwanadamu na Mungu. Ndiyo maana tunaona baada ya dhambi kuingia, miungu ilianza abudiwa, miungu ilianza kufuatwa, miungu ilianza kufanyiwa sadaka, miungu ilianza kufanyiwa ibada. Uasi uliongezeka hadi sasa. Uasi bado umekuwa ukiendelea, ila ashukuriwe Mungu wetu anayeishi, anayetupenda, akaamua kushuka kuja duniani tena kwa umbo la mwanadamu, akaacha mbinguni palipo pasafi na patakatifu, akaamua kushuka kuja duniani, kuamua kuishi duniani, dunia iliyo chafu, ili atimize kusudi lake la kutukomboa kwa nguvu ya msalaba na kwa nguvu ya damu yake, ili tuwe miliki yake, tuwe mali yake tena, turudishiwe uhusiano wetu pamoja na yeye Mungu ambao ulikuwa umevunjika. Turudishiwe uhusiano wetu pamoja na Bwana uliokuwa umevunjika baada ya dhambi kuingia. Mungu alipotuumba wanadamu, alitaka wanadamu tuishi muda wote tukiwa na mahusiano na yeye. Tuishi muda wote tukiwa na muunganiko na yeye. Tuishi maisha yetu yote yawe kamili katika Kristo. Lakini dhambi ilipoingia kupitia mwanadamu wa kwanza, Adamu na Hawa, ule muunganiko uliotufanya wanadamu kuwa kamili katika Kristo ulivunjika. Nini kilivunja? Dhambi. Nini kilivunja? Uasi.
Maana dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume na sheria za Mungu, kwenda kinyume na taratibu za Mungu. Lakini huyu Mungu anatupenda. Pamoja na bondi ilikuwa imevunjika, pamoja na muunganiko ulikuwa umevunjika, pamoja na mahusiano yalikuwa yamevunjika, Mungu aliamua kushuka mwenyewe duniani aje amwage damu yake iliyo safi, ili kwa damu yake tupate kutakaswa, kwa damu yake tupate kufutiwa dhambi, kwa damu yake tupate kuwa huru, tuurudie tena ufalme wa mbinguni tuliokuwa tumepewa tuuishi hapa duniani ambao tuliupoteza. Kwa damu yake tupate utakaso. Maana angalia kipindi kile cha Agano la Kale, walikuwa ni watu kadhaa, watu wachache ambao hawa ni makuhani, wanakwenda mbele za Mungu kupeleka maombi yetu. Lakini angalia Bwana alipokuja Agano Jipya, damu yake ilipomwagika, kwa damu yake kila mtu amefanywa kuwa mfalme. Kwa damu yake kila mtu amefanywa kuwa kuhani. Kwa damu yake tunajitakasa, tunatakaswa, tunapewa kibali cha kuingia patakatifu pa Bwana, tukiwa tumetakaswa, tukiwa tuko safi, kupeleka hoja zetu, kupeleka maombi yetu. Nguvu ya msalaba na ya damu ya Yesu ilifungua chapter ya kumruhusu kila mwanadamu kuwa mfalme, kila mwanadamu kuwa kuhani, maana kwa damu yake tumetakasika. Lakini kipindi kile cha Agano la Kale walikuwa watu special ambao ni makuhani, wanatakaswa, damu inamwagwa, kwa damu ile wanatakaswa, wanapakwa damu kwenye masikio yao na kwenye vidole vya miguu yao ili kuwatakasa, miguu iwe misafi kupaelekea patakatifu, na masikio haya yaunganishwe na Bwana wapate kumsikia Bwana anasema nini. Ndio maana walikuwa wanaenda patakatifu, wanaingia patakatifu pa Bwana, wanarudi wanasema Bwana amesema hivi. Ile damu ilikuwa inawaunganisha na damu ya mwana kondoo ambayo ilikuwa inakamata masikio yao na kuwasafisha na kuwafanya Bwana aseme nao, wamsikie Bwana. Lakini kwa sasa kwa damu ya Yesu kila mtu amekuwa kuhani. Wewe umekuwa kuhani, mimi nimekuwa kuhani, wewe umekuwa mfalme, mimi nimekuwa mfalme. Sisi ni wafalme. Lakini Mungu anapotuona akiwa amekaa katika kiti chake cha enzi, anaona hawa ni wafalme, hawa ni makuhani, lakini wamepoteza ufalme wao, hawajui haki zao, wanaonewa na adui. Shetani anapaswa sisi atuogope, sio sisi tumuogope shetani. Ndio maana huwa nashangaga mtu anapo eti anamuogopa mchawi, eti anamuogopa Freemason, eti anamuogopa Illuminati, eti ni kama visisimizi hawa. Yaani wao ndo wanapaswa sisi watuogope, tutembee vifua mbele, maana aliye ndani yetu, aliyejaa, anayeishi ndani yetu ni mkuu kuliko wao. Kwa sisi Bwana ametufanya kuwa wafalme. Angalia, mfalme anaheshimika, wanatakiwa kuheshimu katika ulimwengu wa roho, maana Yesu yuko ndani yako. Ni nani mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye utisho kama Yesu? Kama Yesu anaishi ndani yako, kwa nini unaogopa giza? Hivyo basi, uhusiano huu uliokuwa umevunjika ulirudishwa tena kwa nguvu ya msalaba na damu ya Yesu. Bwana alileta ufalme wa mbinguni, ambao ufalme huu una ulinzi, una uhusiano baina ya mwanadamu na Mungu. Ndiyo maana tunaona baada ya dhambi kuingia, miungu ilianza kuabudiwa, miungu ilianza kutolewa sadaka, miungu ilianza kuinuliwa. Lakini Bwana ashukuriwe aliyeshuka akaja duniani akarudisha uhusiano tena, akaturudisha wanadamu tuwe mali yake, tuwe watoto wake, ili tupate kuishi na kuingia ufalme wake wa mbinguni tena aliyoturudishia uliokuwa umeondolewa baada ya dhambi. Wanadamu tunapaswa kuishi katika muunganiko na Yesu. Yesu ni kila kitu kwetu. Maisha yetu ni bure pasipo Yesu. Yeye ni uzima wetu. Maisha yetu hatuwezi ishi na kuishinda dhambi pasipo Yesu. Wote tuliomkiri Tuliomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, yatupasa kuishi katika muunganiko naye. Yatupasa kuishi katika muungano na yeye Yesu. Angalia Paulo, barua zake nyingi alizoandikia, barua zake nyingi alizokuwa akiziandika, alikuwa akiwahimiza juu ya kumkubali, kumkiri Bwana Yesu na kuishi maisha wakiwa wameungana naye katika mambo yote. Maana ndani ya Kristo Yesu kuna ukamilifu na uwezo wa Mungu. Hivyo kupitia Yesu tumepewa uhai kamili wa kuungana naye. Yesu yupo juu ya watawala, yupo juu ya pepo, yupo juu ya usultani, yupo juu ya wafalme, yupo juu ya maraisi na juu ya wakuu wote wa dunia hii. Tukisoma Wakorinto 2:6-7. Walakini ipo hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii. Wanani wanaoitawala? Wafalme, viongozi, maraisi, masultani ambao tunawaona wanatawala, lakini hekima yao wanaoitumia dunia hii ni kazi bure pasipo na Yesu. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo hekima hii ni Yesu. Yesu ndiye hekima. Hekima hii ni Yesu. Tunaona jinsi hekima, maarifa, tunaona jinsi ya hekima, maarifa, ujuzi tuliopewa wanadamu ambao ni Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Yeye ni hekima, anatufunulia ya sirini. Kwa akili za kibinadamu hatuwezi tambua. Anatujuza majira na nyakati, majira mema na majira ya hatari, ili watoto wake tulioandikiwa uishi ufalme wake wa mbinguni tujiandae na kujiweka tayari kwa ajili ya maisha mapya, kwa ajili ya unyakuo. Angalia elimu, akili za dunia hii, maarifa ya dunia hii ni kazi bure pasipo Yesu. Angalia sasa viongozi wengi, wengi maraisi, wengi wafalme. Angalia hata wa G7 ambao wamekamata uchumi, wanaitwa matajiri wa dunia hii, zile nchi saba tajiri au G7. Angalia wengi wao washajiwekea malengo kuishi dunia ingine au nje ya dunia, kwenye moja ya sayari, wakijua hizo sayari zipo, wakati sayari ni moja tu, nayo ni dunia. Nayo ni dunia. Jua lipo ndani ya dunia, nyota na vyote vipo ndani ya dunia, na dunia ikiangamizwa ni mwisho wake, hakuna dunia nyingine hadi hapo. Tunaona hekima ya dunia hii ni upuzi, ni bure pasipo Yesu. Maana wangejua siri na hekima ya Mungu kwetu kuwa kumkimbilia Yesu, kujiunganisha na Yesu, kuingia ufalme wake ndiyo hekima tunayopaswa tuikimbilie, ambaye ndiyo Yesu tunayepaswa tumkimbilie na tuungane naye. Angalia kwa sasa shetani anavyowadanganya wale matajiri wake, wale wafuasi wake, Freemason, Illuminati, masatanist. Maana wengine wamevuka mpaka kwenye Freemason, wamevuka mpaka kwenye Illuminati, wamekuwa masatanist. Yaani wamefikia na wao sasa wametoka wanadamu, wamekuwa ni masatanist, maana wameuza nafsi zao, wamempa shetani aishi ndani yao. Ni mfano na sisi tuliokufa kwa ajili ya Yesu, tumempa Yesu nafsi yetu, ishi, gusa dunia kwa mikono mitakatifu, kanyaga dunia kwa mikono mitakatifu, onya dunia kwa kinywa kitakatifu, ishi ndani yetu. Na sisi tunaonekana tumekufa kwa ajili ya Yesu. Ndio kama hao ambao wanaonekana masatanisti, na wao wamekufa kwa ajili ya shetani, wameuza nafsi zao, ndio hawa. Sasa hawa wanapewa matumaini na baba yao wa uongo, maana shetani ni baba wa uongo, anawadanganya. Maana hata Hii wanaosema dunia sijui imezungukwa sijui na sayari zile zinazunguka, sijui jua liko nje. Jua alipo nje ya dunia, jua nyota zote zipo ndani ya dunia. Sasa wamedanganywa kwamba nje ya dunia kuna sayari zingine, kwamba kuna sayari mojawapo hii dunia, maana wanajiandaa sasa. Niliona Ujerumani wanasema wako tayari kwa ajili ya nyuklia, vita vya nyuklia. Niliona viongozi wengi wanasema wako tayari, maana mto Frati ushakaushwa. Wafalme wa mashariki na magharibi wanakutanishwa sasa. Ni maandalizi ya vita vya tatu, na hivi ni vita vya nyuklia vinaenda kufuta hii dunia. Maandalizi haya yataendelea mpaka kile kipindi cha mpinga Kristo, yataendelea mpaka kile kipindi cha dhiki kuu, yataendelea mpaka dunia inapofutiliwa mbali kabisa. Lakini kanisa la Bwana lazima nalo liondolewe. Ni hivi vipindi. Sasa tunaona wameshasema wako tayari, wamejiandaa kisaikolojia, wamejiandaa kimiundo mbinu, wameshajiandaa kwa ajili ya hili. Lakini pamoja na kujiandaa, baba yao wa uongo amewaambia kwamba mlipuko ikitokea, hii dunia ikiondoka, nyinyi mnaenda kuishi dunia mpya. Yaani na yeye amewadanganya kwamba kuna ufalme wa kwao na wao wanaenda kuishi kama sisi tulivyoambiwa tunaenda kuishi mbinguni, ufalme wa mbinguni tulioandaliwa. Na wao wamedanganywa hivyo. Na wakati baba wao anajua kabisa kwamba kuna moto, anaenda motoni, hakuna mbingu nyingine, hakuna eneo lolote analowapeleka. Sasa hawa wanaishi kwa matumaini kwamba muda ukifika, hata ikitokea nyuklia limetandikwa, wanajihesabu kwamba wanaenda nje ya dunia, wanaenda kuishi walikoandaliwa. Maana kupitia kafara zao, kupitia uharibifu wao, na wao wanajua kabisa kwamba wamejenga na wao hazina zao huko. Watashangazwa watakapoona wanaenda kwenye volkano na kutandikwa viboko vya juu. Watalia na kusaga meno. Watamlilia huyo babao wa uongo, kwa nini aliwadanganya? Na wakati wanamlilia ni too late. Angalia, wengine wameshaanza kutengeneza roketi za kujaribu kupiga na kuitoboa dunia wakimbie ghadhabu ya Mungu. Lakini Bwana hawezi kukimbiwa. Hakuna roketi itakayotoka nje ya dunia. Mungu kafunga kila sehemu. Makerubi wameshakaa kila maeneo, wanalinda. Hakuna, Bwana anasema hakuna atakayekimbia ghadhabu yake. Hakuna. Hakuna kukimbia kwako ni kumkiri Yesu, kuingia ufalme wa mbinguni, ugongwe muhuri wa Yesu hapa katika paji lako. Maana parapanda ikipigwa, tunaambiwa malaika watakusanya wale walio wa Bwana. Ni wale tu wenye mihuri ya damu ya Yesu na wa Roho Mtakatifu katika mapaji ya uso wao, ndio hawa watakaonyakuliwa. Wakati ni sasa, mihuri bado inagongwa, malaika bado wako duniani wanafanya kazi za kugonga mihuri ya damu ya Yesu kwenye mapaji ya uso wa watu. Yesu anarudi. Angalia, elimu hii ya dunia ni kazi bure. Wengi wanasoma sawa, wengi wanafundishwa masayansi sawa, lakini ni kazi bure pasipo Yesu. Angalia, wengine wanawekeza kama wafalme, kama masultani, kama watawala, wameweka mafedha na mafedha kwenye mabenki. Angalia, ni kazi bure. Parapanda ikipigwa, hata wakifa wanaziacha hapa, lakini angalia, nafsi zao zinaenda motoni. Angalia, wengine wanafundishwa mafundisho ya hali ya juu. Angalia kama sasa wameshaanza kuleta teknolojia, wameshaanza kujiandaa kwa ajili ya ile vita ya mwisho. Angalia sasa miili ya watu, tumeona kama Marekani walishaanza kutangaza watu waliokufa wanawekwa kwenye mafriji. Angalia sasa hii yote wanasema kwamba kunakuja kipindi watafufuliwa, wataishi tena. Sio kuishi tena, ni vita ambavyo vitakuja kati ya mapepo yamevaa miili ya wanadamu pamoja na majeshi ya mwanakondoo, majeshi ya malaika na Bwana mwenyewe. Na hii ndiyo tunaona vita hii, shetani atakamatwa na ufalme wa dunia utakuwa wa mwana-kondoo. Muda umekwisha, Yesu anarudi. Sasa tunaambiwa hapa, tunapomkiri na kumpokea Yesu, tunaunganishwa na yeye kwa imani. Na muunganiko huu unaanza kuota mizizi ndani yetu na kujenga imani yetu juu ya Yesu. Imani inazidi kuongezeka kila tunavyozidi kujiunganisha, Kumtafuta zaidi na zaidi kwa neno lake, kwa maombi, kwa utakatifu, kwa sadaka zilizo safi. Kwa sadaka hapa naomba nirudie. Hili somo nililofundisha juzi ni Bwana mwenyewe alinifundisha juu ya sadaka hizi. Bwana alisema waambie waangalie sana sadaka zao wanazozitoa. Mimi ni Mungu ambaye naangalia, siangalii kile mtu alichotoa, naangalia kile alichobakiza. Mimi ni Mungu wa wivu. Ninaangalia thamani anayonipa na thamani anayoipa dunia hii. Angalia wale matajiri, angalia na yule maskini. Matajiri walitoa kile walichozidi, kilichozidi. Yaani kwamba kikombe chake kilijaa, hana nafasi. Akasema hii iliyomwagika chini hii, acha nimpe Bwana. Kwa hiyo alimuona Bwana hana thamani, acha hiki kidogo nimpe Bwana. Lakini angalia huyu masikini alitoa kile alicho nacho. Bwana anachoangalia thamani unayompa. Angalia Kaini alitoa sadaka sawa, lakini alitoa sadaka ambayo haikuwa nzuri mbele za Bwana. Alimpa Bwana kile kilichokuwa hakifai, alafu yeye akabaki na mazao mazuri. Alijipendezesha yeye kwanza, alijipa thamani yeye kwanza, aliipa tumbo lake thamani kwanza, aliupa mwili wake thamani kwanza. Mungu akumpa thamani. Mungu anaangalia moyo wako na anaangalia kile unachobakiza. Angalia huyu masikini alitoa kile chenye ubora. Angalia huyu Habili alitoa kile chenye thamani, kwa kuwa Mungu wake alimpa thamani. Kwa hiyo sadaka iliyo safi, iliyo na thamani mbele za Mungu, tunaambiwa inamfanya mtu huyu azidi kujiunganisha na Mungu, kuunganisha uhusiano wake na Mungu, na matendo mema yanamuunganisha mwanadamu na Mungu. Mtu akiungana na Yesu hawezi kutenda dhambi. Muunganiko huu kati yetu na Yesu unatufanya tusitende dhambi. Kila aliyeokoka, kila aliyemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kila aliyekufa kwa ajili ya Yesu katika ulimwengu wa roho ameunganishwa na kengele. Hiki ni kitu kipya, naomba leo niwaambie. Kila aliyemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake amekufa kwa ajili ya Yesu, anaishi kwa ajili ya Yesu hapa duniani, ameunganishwa na kengele. Hii kengele ikitokea ameteleza, ndio maana unakuta haraka haraka mtu huyu anajihukumu fast, anaomba msamaha. Sio ameomba msamaha kwa sababu kengele inagonga katika kichwa chake, dhambi, dhambi, rekebisha na Bwana, tubu. Ndio maana unakuta mtu hata ghafla umemfokea mtoto, ghafla kengele imegonga kwako. Baba, ninatubu hii dhambi, naomba nisamehe dhambi ya hasira. Baba, ninaifuta dhambi hii kwa damu ya Yesu. Baba, ninachana hii hati ya mashtaka, ninaichoma moto, naachia nyundo ya damu ya Yesu, napiga hii nguzo. Maana kila dhambi ukitenda tu dhambi, kuzimu amesimamisha nguzo. Kama mlikuwa mjui, umetenda tu dhambi, kuzimu ashaandika hati ya mashtaka, tayari amekosa. Tuwe makini, tuwe makini. Nakumbuka kuna siku nilimuuliza Bwana, naomba nifunue zaidi juu ya hizi robo mwezi wanazonitumiaga hizi. Hizi robo mwezi wanatumaga mara kwa mara, maana toka nimempokea Yesu mpaka sasa kama sio 500 mara 500 au 700, huenda imezidi, wanatuma sana. Lakini kile wakituma huwa zinashindwa, kwa sababu ufalme wa mbinguni haujawahi kudondoshwa. Na hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa ufalme wa mbinguni utasimama, utapiga falme zote tano za adui. Lakini angalia, kila wakiwa wanatuma ile robo mwezi, wanakituma kirobo mwezi kile kinakaa hapa, kama niko nyumbani kitakuwepo hapa kwangu. Ukiwasha gari unaongozana na ile robo mwezi. Bwana aliniambia ile ni radi, lakini pia ile ni darubini kuzimu wanakuwa wameituma, wanakuchunguza. Ukifungua tu mlango, nyuma ile darubini kuna bomu.
Ukifungua tu mlango umetenda dhambi. Ndio maana Bwana aliniambia uwe makini, kila wakiwa nakutumia haitakuzuru kwa sababu niko na kulinda, mbingu inakutazama, malaika wanakulinda. Ila usifungue mlango. Uwe makini sana kwa vipindi vyote hivyo. Uwe makini sana na unapoona hizo darubini, kuwa makini zaidi ya makini, kwa sababu nyuma kuna bomu. Lakini nimepewa mamlaka ya kusambaratisha hiyo darubini. Nimepewa mamlaka ya kusambaratisha hilo bomu lililo nyuma, kulisambaratisha na bomu la damu ya Yesu. Ndio maana unakuta pamoja na kwamba wanaituma, itajaa, itajaa, itajaa mpaka mwezi mzima utajaa, wameshindwa, wanaondoka. Lakini angalia sasa, ikitokea mtu umekosa kakosa kadogo tu, tubu, rekebisha na Bwana, omba toba, tusipende kujihesabia haki. Kikosa kidogo, unaweza ukaona kikosa kidogo, umemsema mtu, umemkaripia mtu, umemjibu mtu vibaya, hati inaandikwa, na hati ikiandikwa tu, nguzo ya uovu imesimama kuzimu. Sasa wengi wana nguzo zimesimama nyingi kuzimu. Makosa ni mengi, lakini hata kuzidondosha hawajawahi kuzidondosha. Ni wakati sasa wa kusimama tukiwa askari wa Bwana. Askari ni mtu yote ambaye ni mlinzi, analinda mipaka yake, yuko makini, maana yeye ni jicho. Kwa jicho la Bwana, Bwana anaona kupitia jicho lake. Macho yake inabidi yawe masafi, yawe makini, yawe wazi muda wote. Hivi ndivyo tunavyoona. Tunapomkiri Yesu na kumpokea, tunaunganishwa naye kwa imani. Muunganiko huu unaanza kuota mizizi ndani yetu na kujenga imani ndani yetu, na imani hii inazidi kuongezeka kila tunavyozidi jiunganisha na Bwana kwa neno lake, kwa maombi, kwa sadaka, matendo mema. Mtu akiungana na Yesu hawezi kutenda dhambi. Hata ikitokea ametenda dhambi, ni mwepesi kukimbilia toba kila wakati ili ajisafishe, ajitakase, arudishe mahusiano yake na Mungu, kwa sababu toba ndiyo njia pekee ya kurudisha uhusiano kati yetu na Mungu. Tunapozidi jiunganisha na Bwana, mizizi ya imani ndani yetu inazidi jengeka zaidi na zaidi, na mahusiano kati yetu na Mungu yanaongezeka. Bwana anajaa, anatawala maisha yetu, fikra zetu, mawazo yetu, na maisha yote yanakuwa ni mali yake, kwa kuwa tunakuwa tumekufa kwa ajili ya Yesu na nafsi zetu za ndani zinaishi duniani kwa ajili ya Yesu. Ndiyo maana tunaishi kwa kuikimbia, kuikataa, kujitenga na dhambi ili tulinde uunganiko na mahusiano yetu na Bwana wetu Yesu yasivunjike. Tukiungana na Yesu, Yesu anabadilisha kila kitu ndani yetu. Viovu vyote vinakufa, tunakuwa viumbe vipya, tunakuwa watu wapya. Yesu anaotesha mizizi ndani yetu na kutawala maisha yetu ili tuishi tukiwa mali yake hapa duniani. Nasi tulio askari wa Bwana, askari wa Yesu Kristo, tunapaswa kuishi maisha yetu ya hapa duniani tukiwa tumeungana na Yesu, maana kupitia midomo yetu tumemkiri na kumkubali kuwa peke yake ndiye Bwana wetu na Mungu wetu, na hatuna Bwana mwingine ila yeye, Alfa na Omega. Tupo nyakati za mwisho. Tunapaswa kanisa la Bwana kuishi kwa uangalifu sana, ili tusipotoshwe na elimu ya bure, tusipotoshwe na mafundisho ya bure adui anayoleta sasa, kuua imani ya watu, kuwatenga na Bwana, kuwatoa rohoni na kuwapeleka mwilini ili watengane na Bwana wao. Tuwe makini na miujiza inayotendeka katika nyakati hizi za mwisho kupitia watu wanaojiita watumishi wa Mungu, wakiwa nje wanaonekana kondoo, huku ndani ni mbwa mwitu wenye kuangamiza nafsi na roho za wengi zianguke na kushuka kuzimu. Twajua sasa unabii unatimia. Ongezeko la manabii wa uongo limekuwa kubwa. Ni nyakati zake, ni wakati wake, ni unabii huo unatimia. Tuliambiwa kipindi cha mwisho habari njema za ufalme wa mbinguni zitahubiriwa kila kona. Ndiyo sasa Tunahubiri kila kona, tunafanya kazi ya Bwana kila kona kuhakikisha taifa takatifu, mabaki ya Israeli, mabaki ya Yakobo yanakusanywa yaingie ufalme wa mbinguni. Lakini pia wakati huo ufalme wa mbinguni unahubiriwa kila kona, manabii wa uongo nao ni wengi. Wengi wanaibuka, wengi wanabadilisha mafundisho yale, injili ile iliyo safi ya rohoni wanaileta mwilini, wanawatoa watu rohoni kwa Yesu, wanawapeleka mwilini kwa adui. Tuwe makini, tupate muda mwingi wa kukaa magotini sasa kumtafakari Bwana ili apate kutufunua yale yaliyo sirini na yale anayotaka tuyafanye katika nyakati hizi za mwisho tunazoishi, tukijiandaa na unyakuo wa kanisa. Kupitia neno la Mungu, kupitia sala, kupitia kufunga, tunazidi kuunganishwa na Yesu na majibu yetu yaliyo na majibu yetu yote tunayapata kupitia sala, kupitia neno lake, kupitia kufunga na kumtafakari Bwana. Anapata nafasi nasi ya kukaa pamoja nasi, kusema pamoja nasi na kutufunua mengi yaliyo sirini. Bwana anatupenda sana wanadamu. Anatuhimiza tusichoke kumsubiria. Muda umebaki mdogo watakatifu wake kurudi nyumbani. Tusichoke kukaa miguuni pake, tusichoke kukaa magotini, tusichoke kukaa miguuni pake, tukifanya ibada takatifu pamoja naye kwa sala, kwa maombi, kwa kusoma neno lake, ili tunywe na kula chakula halisi toka mbinguni kisichogushiwa. Tuimarishe uhusiano wetu na Yesu kila siku. Wataonyakuliwa, wataoingia ufalme wa mbinguni ni wale tu wenye uhusiano na Bwana, maana hawa wamegongwa muhuri wa Roho Mtakatifu na wa damu ya Yesu kwenye mapaji ya nyuso zao, kwa kuwa ni mali ya Bwana, wametengwa kwa ajili ya Yesu. Turudishe mahusiano na Yesu. Wale waliovunja au tuliovunja mahusiano na Bwana, tumrudie Yesu. Turudishe uhusiano na yeye. Tufanye toba, tumrudie Bwana. Muda umekwisha. Tumeshaona maandalizi yameshaanza, dalili zote zimeshatokea. Yesu anarudi sasa. Anarudi kwa kanisa lake takatifu. Anarudi kwa kuwa ni wakati wake, watakatifu wake kwenda kupumzika na mateso ya dunia hii. Tumrudie Yesu, turudishe mahusiano tena kati yetu na yeye. Turudishe uhusiano tena, tuvae na kufungwa nira yake ambayo ni nyepesi na laini. Kwa nira yake itatufanya tuishi maisha ya utakatifu hapa duniani, tukimbie dhambi, tujiweke tayari kumlaki Bwana mawinguni. Baba, ninakushukuru Mungu wa rehema, ninasema asante kwa somo la leo. Asante Bwana Yesu, somo hili ninalizamisha ndani ya damu yako na mioyo ya kila mmoja mmoja ninaizamisha ndani ya damu yako. Nafungua hata masikio yao ya rohoni, nayazamisha ndani ya damu yako. Baba, somo hili nalifanya likawe jepesi, likawe moto ulao, liende likateketeze kila magugu ndani ya miili yao. Baba, wakafunguliwa wakapate kuwa huru, wakapate kuliishi neno lako hili Baba. Uhusiano uliovunjika kati yako na watoto wako hawa Baba, ninaurudisha tena, maana umenipa mamlaka ya kurudisha mahusiano kati ya wanadamu na wewe. Narudisha mahusiano Baba. Ninaondoa ile hati ya mtengano adui aliyoiweka kati yako na wanadamu. Baba, ninaachia nyundo ya damu ya Yesu, napiga ile nguvu, napiga ile nguvu inayowatenga watoto wako na wewe Bwana. Ninaifuta ile hati ya mashtaka, ninaichana chana na kuichoma moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja huo ukuta uliowekwa kati yako na watoto wako hawa Baba. Ninarudisha sasa uhusiano, navunja nira ya adui Baba. Ninawaunganisha Bwana na nira yako ambayo ni nyepesi na laini, na uhusiano huu ninaurudisha kati yako na wanadamu. Upendo ule wa mwanzo Baba ninaurudisha tena. Wewe ni Mungu pekee na utabaki kuwa Mungu. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Alfa na Omega. Sante Baba, sante Mungu wa rehema. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen.